Kwa hiyo Qur'ani, wa aqulu fil Qur'ani ma qala ma ja'at bihi ayatu fahuwa al-karimu al-munzal. Kwa hiyo al-Qur'an ukiambiwa uelezee nini maana ya Qur'ani, huwa kalamullahi al-munazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa. Na hapa kuna masala muhimu, tutamaliza kwa hayo kupitia mlango huu. Kuna baadhi ya watu wanasema al-Qur'an hikaya an kalamillah, na kuna wengine wanasema ibara an kalamillah, au ni Ashaira. Ashaira wanasema al-Qur'an ni hikaya ya maneno ya Allah. Nini maana ya hikaya? Kwa maana sio maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni hikaya. Sio nisemeje hikaya? Mathalan masimulizi. Naam. Mfano mimi nimemtuma Sheikh anaitwa nani? Ibrahim. Niombe Sheikh Ibrahim, nenda kwa Sheikh Abu Bilal, mwambie namuita. Mathalan yeye atakapokwenda hatomwambia kama mimi nilivyomwambia yeye. Yeye atakwenda kumwambia shekhe unaitwa. Ndio. Sasa shekhe unaitwa, yale maneno sio ndio niliyosema mimi, yale ni hikaya ya maneno yangu mimi. Kwa hivyo wanaosema kwamba Qur'ani ni hikaya, wana maana ni kwamba Qur'ani hii, haya maneno haya tunayosoma Alif Lam Mim dhalika, ni maneno ya Jibril ambayo ana haki, anasimulia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maashaira kwa wanasema Qur'ani ni hikaya an kalamillah, na kuna wengine wanasema Qur'ani ni ibara, ni maelezo ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ahlu sunnati wal jamaa wanasema al-Qur'an kalamullahi bisauti wal harf, yani hivi tunavyosoma ndani ya Qur'ani ndivyo Allah alivyotamka. Kwa hiyo al-Qur'anu kalamullahi min ubadaa wa ilayhi yaud, yameanza kutoka kwake na kwake yatarudi. Fahuwa al-karimu al-munzalu. Kwa Qur'ani ni kalamu, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu wal Mustafa al-hadi wala ataawalu. Na ninasema mimi, yani katika mambo ya dini na hukumu zake, ninasemaje? Ninasema qala Allahu jalla jalaluhu. Ndivyo inavyotakiwa mwanasunna. Mwanasunna dinuhu mabni ala thalathati qawaid. Dini ya mwanasunna inajengwa juu ya kaida tatu: qala Allahu, qala ar-rasul, wa ajma alayhi al-ummatu al-muhammadiyya. Dini inajengewa katika maneno ya Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na nini na ijmaa ya wanawachuoni. Kwa hiyo Sheikh al-Islam anasema wa aqulu qala Allahu jalla jalaluhu, na mimi ninasema amesema Allah, yani katika dini yangu ninasema vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wal Mustafa al-Hadi, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala ataawalu, na wala sifanyi ta'wil. Oh. Kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah hapa anataka aelezee masala ya ta'wil na uharamu wake ta'wil. Lakini neno ta'wil katika lugha ya kielimu lina maana nne. Maana tatu zinafaa, maana moja ndio ta'wili isiyofaa, na ndio anayozungumza hapa. Maana ya kwanza ya ta'wili ni tafsir. Ta'wili kwa maana ya tafsir, kama anavyosema al-Imamu At-Tabari katika tafsiri yake, al-qaul fi ta'wili qawli Allahi ta'ala kadha wa kadha. Kwa ta'wili kwa maana ya tafsir, hadha yuawilu al-Quran ay yufassiru, Anaifasiri Qur'ani. Hiyo maana ya kwanza. Na at-ta'wil maana yake ya pili, ta'wil maana ya pili ni imtithalu ma umira bih, ni mtu kutekeleza ulichoamrishwa. Ikiwa umeambiwa kum fasalli, simama na uswali, ukaswali, basi anta tuawilu dhalika al-amr, unatekeleza lile jambo ambalo umeamrishwa. Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kahraba tafata, alikuwa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipoteremka idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja sura, ilipoteremka sura hii, kana yukthiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-istighfar, Mtume alikuwa anasoma sana istighfar. Aisha akasema yataawalu al-Quran, yataawalu al-Quran, alikuwa anayafanya hayo kwa sababu anatekeleza aliyoamrishwa, anaitekeleza ile aya ya Qur'an. Kwa at-ta'wil inaweza ikaja kwa maana ya imtithal ma umira bih, kutekeleza mtu aliyoamrishwa ni ta'wil. Maana nyingine ya ta'wil ni taraqub au maji'u ma wu'ida bihi al-insan, ni kuja kile kitu ambacho mtu ameahidiwa. Ta'wil yani ta'wilu shay, wakati mwingine maana yake ni wuqu' ma wu'ida bihi al-insan, kutokea kile kitu ambacho mtu ameamrishwa, ameahidiwa. Mfano kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo hal yanzuruna illa ta'wilahu yawma ya'ti ta'wiluhu. Naam, hal yanzuruna illa ta'wila, hawasubiri isipokuwa ta'wil, ta'wili ya Qur'an, maana yake wuqu' ma dhukira fil Qur'an, hawasubiri isipokuwa kutokea iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Yawma ya'ti ta'wiluhu ay yawma ya'ti ma dhukira fil Qur'an, siku ambayo yatakuja yale yaliyotajwa ndani ya Qur'ani. Kwa ta'wil kwa maana ya wuqu' ma wu'ida bihi, kutokea yale ambayo yameahidiwa. Maana ya tatu hiyo. Maana ya nne ndio isiyofaa, nayo ni sarfu lafdhi an al-ma'na ar-rajih ila al-ma'na al-marjuh min ghairi qarina. Sarfu al-lafdh an al-ma'na ar-rajih ila al-ma'na al-marjuh min ghairi qarina, ni kuligeuza tamko kutoka katika maana yenye nguvu kuelekea katika maana isiyo na nguvu pasi na ushahidi wowote, ndio ta'wil. Mfano, ahlul bid'a wanapoambiwa inapokuja lafdhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa, Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa, wao wanafasiri kama vile Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawla. Kwa wamefanya ta'wil, neno hilo wamelifanyia ta'wil kutoka katika istawa kuja katika istawla. Kwa neno hili istawa ina maana yake ya kiuhakika, nayo ni kustawi, lakini kadhalika ina maana nyingine kwa maana istila. Yani katika lugha ya Kiarabu unaweza ukasema istawa kwa maana istaula, ipo hiyo, lakini ili ufasiri istawa kwa maana istaula, fala budda an yakuna hunaka qarina. Kwa ahlul bid'a wakiambiwa Allah amestawi katika arshi yake, wao wanakataa, wanasema bali istaula min ghairi qarina, fa hadha ta'wil. Au wanapoambiwa Allah tabaraka wa taala ana mkono au mikono, wao wanafasiri wanakataa na kufasiri kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala bali ni nguvu.
Wanaposema kwamba Allah amesema bali yadahu mabsutatan, mikono yake imekunjuka, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa, wanakwambia bali ni quwwa. Ni kweli mkono, neno al-yad katika lugha ya Kiarabu wakati mwingine hutumika kwa maana ya nguvu, lakini la budda an yakuna bainahuma qarina. Kwa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al-hadi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ataawwal ay wala ataawwalu ta'wil al-mubtadi', na wala sifanyi tawili ya watu wa bid'a ambao wao yuawilun kalam Allah wa kalam ar-rasul min ghairi qarinatin wala burhan. Tumefahamiana eh? Kwa tawili ambayo inakataliwa ni sarfu al-lafdhi an al-ma'na ar-rajih ila al-ma'na al-marjuh min ghairi qarina. Qala rahimahullahu ta'ala, akaendelea kusema qala wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tirazu al-awwal, na aya zote za sifa, wa jami'u ayati sifat, na aya zote zinazozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, umirruha, ninazipitisha, ninazitamka, ninazikubali. Ha? Unazikubali vipi? Qala kama naqala at-tirazu al-awwal, kama walivyonukuu kundi la mwanzo as-salafu salih. Ahlul bid'ah wako namna nyingi sana kuhusu aya za sifa, kwa sababu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zinagawanyika katika makundi mawili makubwa. Kuna as-sifatu dhatiya na as-sifatu al-fi'liya, na kuna baadhi ya sifa ni fi'liyatun dhatiya. Kuna as-sifatu dhatiya allati la tanfak anillahi subhanahu, haziwezi kutengana na Allah subhanahu wa ta'ala, ka sifatu as-sam', kama sifa ya usikivu, wa sifatu al-kalam, wa sifatu al-quwwa, sifa ya nguvu. Kwa hii ni sifatu dhatia. Kwa hivyo Allah aliposema inna Allaha qawiyyun aziz, tunapata ndani yake jina na tunapata ndani yake sifa. Katika jina lake al-Qawiyyu tunapata sifa ya quwwa, na katika jina lake Aziz tunapata sifa ya izza. Kwa al-izza ni sifatun dhatiya na quwwa ni sifatun dhatiya, ni sifa ya kidhati yake Allah subhanahu. Na kuna asifatu alfi'liya kama vile almahabba, Allah anapenda lakini si wakati wote. Allah anateremka, inna Allaha yanzil, sifatu nuzul ni sifatun fi'liya. Kwa sifa za Allah ziko namna mbili, kuna sifatun fi'liya na sifatun dhatiya. Aya zote ambazo zinazungumza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ahlu sunnati wal jamaa yumirruha, wanazipitisha, wanazikubali, wanazikiri. Sasa kuna watu katika ahlul Islam wanaitwa almufawwidha, na wanatumia hili neno hili kwamba asifat numirruha amirruha kama jaat, kwa maana msizifasiri zile aya, ni aya ambazo hazina maelezo. Kwa hiyo zinapokuja ayatu sifat yufawidhuna ilmahu ala Allah. Kwa wanaposema kwamba Allah inna Allaha qawiyyun, nasema Allahu a'lam ايش maana alqawi, hatujui nini maana ya qawi. Ni kweli neno qawi halijulikani maana yake? Jawabu linafahamika maana yake. Ukisema inna Allaha tabaraka wa taala yanzil, asema Allahu a'lam. Kwa hawa ni mufawwidha, lakini ahlu sunnati wal jamaa ghairu mufawwidha. Ahlu sunnati wal jamaa almuthbita, wanaitwa muthbitatu sifat, wanathibitisha sifa. Kwa hivyo wa jami'u ayati sifati umirruha, tunathibitisha vipi? Kama naqala at-tirazu al-awwal, kama walivyonukuu at-tirazu al-awwal, watu wa mwanzo, yani as-salafu salih, wamezinukuu vipi wao?
Wamezinukuu bil iqrar wal imrar, bil iqrar wal imrar. Qala rahimahullahu ta'ala: wa aruddu udataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu, na ninarejesha majukumu wa aruddu uhdataha, na ninarejesha majukumu ya sifa hizo ila nuqaliha, kwa wale walionukuu hizo sifa, wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu, na nizihifadhi sifa za Allah kutokana na kila dhana mbaya, kwa sababu almuawwila walmufawwidha, kuna makundi mawili katika sifa za Allah. Kuna almuawwila. Almuawwila sifa za Allah wanazibadilisha, walmufawwidha wao wanaziondoshea maana, au ahlu tajhil wanaitwa katika lugha nyingine, wanajifanya hawajui maana yake. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa wanazijua maana ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawajui kaifia ya sifa. Mfano sifatul yadain, kwamba Allah ana mikono miwili, hili ni jambo thabiti. Alipomwambia Iblis, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kitu gani ambacho kimekuzuia usisujudu kile ambacho nimekiumba kwa mikono yangu miwili? Kwa ahlu sunnati wal jamaa wao wanasema lillahi yadani haqiqiyatan, Allah ana mikono miwili ya uhakika, lakini mikono miwili hiyo ikoje? Fahadha la na'lamuhu. Ndio eh? Kwa ahlu sunna yuthbituna sifa wa yuthbituna maaniha, na wanathibitisha maana ya sifa, wa yufawidhuna kaifiyataha, na wanapeleka kwa Allah kaifia, namna ile mkono. Sasa wa asunuha an kulli ma yutakhayyal, almuawwila walmufawwidha walifananisha kwanza, walifananisha sifa za Allah na sifa za kiumbe, alafu ndio wakazikanusha. Kwa haula ishabbahu thumma awwalu. Unaweza ukasema sasa nyinyi mnamfananisha Allah na mwanadamu bwana, kwamba mwanadamu ana mikono miwili na Allah akiwa na mikono sakafanana na mwanadamu bwana. Hapana, kwa sababu hata ngamia ana mikono, ile ya mbele ile ya ngamia ni mikono, hata kima ana mikono, hata nzi ana mikono. Kwa kusema kwetu mwanadamu ana mikono hatujamfananisha na kima, au umemfananisha? Yaani mtu akija kusema kwamba mwanadamu bwana ana mikono miwili, wanatakiwa upigane naye ngumi kwa sababu amekufananisha na kima. Kwa kusema kwamba mwanadamu Allah ana mikono hujamfananisha na mwanadamu, isipokuwa dhana zako mbaya ndio zimekupelekea kuona kwamba kusema kwamba Allah ana mikono sawa sawa umemfananisha na kiumbe. Kama ilivyokuwa tembo ana mikono, pia nzi naye ana mikono. Kwa kusema kwamba nzi ana mikono, nzi hujamfananisha na tembo, wala kusema tembo ana mikono, tembo hujamfananisha na nzi. Kwa ndio maana Ahlus Sunna wanasema lillahi yadani haqiqiyatani taliqani bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Allah ana mikono ya uhakika yenye kushikamana, yenye kufanana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa waasunuha an kulli ma yatakhayyal. Ndio maana Ahlus Sunna wakasema kullu muawwilin mushabbih, kila mtu ambaye anafanya tawili sifa za Allah ujue alishamfananisha kabla. Kwanza alimfananisha, alafu ndio akamuondoshea hizo sifa. Lakini Ahlus Sunna la yushabbihuna Allah bi shay. Kwa hivyo jamiu aya jamiu ayati sifat numirruha kama naqala at-tiraz al-awwal, kadhalika naruddu uhdataha, ahadi yake ni kwa wale walioinukuu, wala yatakhayyal. Ndio eh? Kwa nimepewa taarifa hapa kwamba tupumzike kidogo. Dakika ngapi? Dakika 10. Tutapumzika 10 دقائق.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: قبحا لمن نبذ القرآن وراءه Wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu. Qubhan ni ubaya ulioje, liman nabadha al-Qur'ana wara'ahu, kwa yule ambaye ameiweka Qur'ani nyuma ya mgongo wake. Wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu, na anapotafuta dalili, idha istadalla ay idha talaba ad-dalil yaqulu qala al-akhtalu, huwa anasema kwamba amezungumza au amesema al-Akhtal. Al-Akhtal hadha yani almuallif rahimahullah anawaradi watu wa bid'a ambao wanaacha adillatul Qur'ani was sunna wa yuawiluna biaqwali ash-shu'ara, wa yuawiluna biaqwali ash-shu'ara, kama vile katika aya ile ambayo tumeisema isemayo Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Lugha ya Qur'ani ni hiyo alistiwa, lakini wao wanafasiri kwa maana ya istaula. Fa in qila lahum aina dalilukum, wanapoambiwa dalili yenu iko wapi kwamba istawa kwa maana ya istaula, wanatoa beti al-Akhtal. Al-Akhtal ni mshairi huyo ambaye kana nasraniyan kama sayati insha Allah. Al-Akhtal ndo aliyesema kwamba kad istawa Bishrun ala al-Iraq min ghairi sayfin wala damin mihraq. Wanafasiri kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, wao wanasema istaula. Wakiambiwa ushahidi uko wapi, wanatoa beti inayosema kad istawa Bishrun ala al-Iraq, amestawi Bishri juu ya Iraq, min ghairi sayfin wala damin mihraq, kwa maana istawa katika beti, kwa maana istaula. Kwa yastadilluna biaqwali al-Akhtal, wanatumia dalili kwa kauli za al-Akhtal. Na huyo al-Akhtal la yustadallu bikalamihi, maneno yake hayatolewi dalili biasbab, kwa sababu nyingi sana. Yani tunafahamu sisi kwamba lugha ya Kiarabu inachukuliwa katika Qur'ani au sunna wa kalami al-arabi al-qudama, yani lugha ya Kiarabu tustamaddu lugha al-arabiyya min al-Qur'an wa min as-sunna wa min kalami al-arabi al-qudama nathran au shi'ran, katika na maneno ya Waarabu wa mwanzo sawa sawa ilikuwa ni mashairi au maneno ya nathri. Sasa al-Akhtal min al-hadath min al-muwallidin, muwalladin. Muwalladin maana yake ni kwamba ni katika washairi wadogo ambao maneno yao sio ibra fi kalami al-arab. Moja. Namba mbili, al-Akhtal kana rajulan nasraniyan, alikuwa ni mtu mnasara. Fakaifa yustadallu biqawlihi, vipi unaweza kutolea dalili maneno yake mtu ambaye asili yake ni mnasara, si Muislamu? Qala walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu. Katika beti hii, beti ya 10, almuallif amezungumzia masala mawili. Swala la kwanza, ru'yatul mu'minina lirabbihim, waumini kwamba watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na swala la pili, swala la sifati nuzul, kwamba Allah tabarak wa taala anateremka. Sasa wanasema ahlul ilm, sifa ya kwamba Allah ataonekana na waja wake siku ya Kiyama ni thabitatun bilkitabi wassunna walijma', ni jambo ambalo limethibiti kutokana na Qur'ani na sunna na ijma' ya wanawachuoni. Qur'ani ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wujuhun yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa na furaha zikiwa zimemwelekea Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika sunna ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu au hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum latarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailata albadri la tudammuna fi ru'yatihi. Naam,
Na ijma' naqalahu ghairu wahid min ahli alilm. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ataonekana na waja wake siku ya Kiyama kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani. Lakini ataonekana wapi Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake? Yani wapi watamuona? Ataonekana sehemu gani? Fi thalathati mawaqi'. Allah ataonekana sehemu tatu siku ya Kiyama. Ataonekana kwanza fi arasati alqiyama, katika viwanja vya alqiyama ataonekana. Waman yarahu, na nani atakayemwona Allah fi arasati alqiyama? Wanasema jamiu ahli almawqif, watu wote watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala, na kumuona kwao itakuwa ni nadharatu rahma, ni rehma kwa wao. Na makufari watamuona Allah, na kumuona kwao Allah tabaraka wa taala itakuwa ni nadharatu ghadhabin, ni muono wa ghadhabu. Lakini pia Allah tabaraka wa taala ataonekana hinama yaji lilhisab, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakapokuja Mola wako Allah na malaika wakiwa na mstari, hinama yanzil min ajli alhisab baina alibad. Na sehemu ya tatu ataonekana Allah tabaraka wa taala fil janna, ataonekana katika pepo ya Allah subhanahu. Taban peponi watakaomuona Allah ni waumini peke yake, ambao waumini watakuwa hawajapewa kitu chenye fadhila wala neema fil janna ghair hadha shay. Kwa hivyo Sheikh al-Islam anasema wal mu'minuna yarawna rabbahum, waumini watamuona haqqan rabbahum, kihaki kabisa. Ni kwa nini muallif amesema yarauna haqqan rabbahum? Kwa nini ametia neno haqqan? Kwa nini asiseme walmu'minuna yarauna rabbahum? Kwa sababu kuna baadhi ya Ashaira, japokuwa Ashaira wanakubali kwamba Allah anaonekana. Ndio maana hili ni jambo ambalo Ahlus-Sunna na Masufi hawajatofautiana katika hilo. Masufi wanakubali kwamba watamuona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna baadhi ya ghulatul Ashaira, wale mashaira wanasema kwamba la, waumini watamuona Allah tabaraka wa taala biuyunihim alqalbiyya, biaini albasira, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho ya ndani, walaisa biaini albasar, lakini sio kwa macho haya. Kwa kuna baadhi ya Ashaira maneno yao ni kama wanaafikiana na Ahlus-Sunnati wal Jamaa, lakini wanatofautiana nao kwa sababu wao wanasema kwamba Allah ataonekana, yani almurad bidhalika alma'rifa. Ndio maana Sheikh akasema yarauna haqqan, yani biabsarihim, biabsari ruusihim. Naam, kwa macho haya tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waliopinga kwamba Allah hataonekana wametumia baadhi ya adilla. Miongoni mwa dalili hizo ni kisa cha Musa alayhi salatu wassalam, rabbi arni anzuru ilaik falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Wanatumia aya hii kwamba Musa mwenyewe hakuweza kumuona Mola wake, lakini jawabu ya ahli sunna fi dunya, waqad ittafaqa alulama anna Allah la yura bi'aini albasar, anna Allah la yura bi'aini ar-ra's fi dunya, kwamba Allah hataonekana kwa macho haya duniani abadan, bil ijma', hakuna khilaf, kwa makubaliano kwa wanachuoni wote. Hauwezi ukamwona Allah subhanahu wa ta'ala duniani ila ikiwa usingizini. Kuna baadhi ya wanachuoni wamesema kwamba kad yara al-insanu rabbahu fil manam, unaweza kumwona Allah tabaraka wa taala usingizini. Tayeb. Na miongoni mwa dalili walizozitumia wale ambao wanapinga kuonekana kwa Allah ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala isemayo la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa as-sami'u al-basir. La tudrikuhu al-absar, Allah haonekani, hadirikiwi na macho. Aya imo ndani ya Qur'ani.
Wanaitumia wale ambao wanapinga kwamba Allah hataonekana. Lakini jawabu juu ya haya ni kwamba kuna tofauti baina ruyati wal idrak. Kudiriki ni kukijua kitu nje ndani, na ni kweli wanadamu hawatomjua Allah subhanahu wa ta'ala nje ndani, hawatomdiriki, fala tudrikuhu al-absar. Lakini kumuona ataonekana Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna tofauti baina ar-ru'yati wal idrak kwa mujibu wa Qur'ani pia. Watu wa Musa alayhi salatu wassalam walipokuwa wanafukuzwa na wakiongozana na Musa, walikuwa wanafukuzwa na Firaun. Musa alipopiga bahari, Allah anasemaje? Falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Allah anasema falamma taraa aljam'ani, pindi yalipoonana makundi mawili, yani athbata ru'ya, Allah pale amethibitisha kuonana, sio? Falamma taraa aljam'an, pindi makundi mawili yalipoonana, qala inna lamudrakun, kwamba sisi tutadirikiwa. Kwa hiyo wale watu athbatu ru'ya wa nafau lidrak, athbatu ru'ya wa nafau alidrak. Kwa kuna tofauti baina ru'yati wal idrak. Wanadamu watamuona Allah subhanahu wa ta'ala, yarawnahu wala yudrikuna, na wala hawatomdiriki. Kwa aya ile la tudrikuhu al-absar ina maana ya tofauti na hadithi ya Bwana Mtume, innakum satarawna rabbakum. Kwa hivyo Sheikh anasema walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum, hii ni sifa ya ru'yatu Allah. Qala wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu, na kutoka mbinguni mpaka mbinguni, yani wingu huu wa dunia, Allah anateremka pasi na kaifia, lakini anateremka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha thabitun fil hadith, na hilo limethibiti katika hadithi kwamba inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku, fa inna Allaha yanzil wa yunadi, anateremka Allah subhanahu wa ta'ala na kuanza kuita hal min mustaghfirin fa aghfir lah alhaditha. Kwa sifatu nuzul ni thabitatun bilkitabi wa as-sunna, na sifatu nuzul sio sifatu almaji.